This is NTV.
Uhoro wenyu wanasema Muriega, lakini kwa sababu tuko katika kaunti ya Kirinyaga tunasema abai. Si mshangao wala mshtuko, lakini ni salamu ambazo unazipata katika kaunti nambari 20. Tunakuja moja kwa moja kutoka hoteli ya Destination katika eneo la Junction ndani ya kaunti ya Kirinyaga, na tuko hapa tumekita kambi kwa siku 5 kukuletea kila kinachojiri kabla ya kusherehekea sikukuu ya Mashujaa awamu ya 12 tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Lakini huu uhuru labda huenda ni wa taifa, lakini sio wa mabanati na mashangingi na vijana ambao wanasema uhuru wa kuoa hatuko nao, maana wake wako wapi? Nao mabinti kutoka kaunti ya Kirinyaga wanasema waume wako wapi? Ndio maana leo kwenye Gumzo la Sato tunalikalia swala zima, wako wapi wanaume wa kutuoa? Si kauli yangu, lakini kauli ya wasichana kutoka hapa. Siko peke yangu katika kaunti ya Nairobi, tuko na Frida. Frida, kwa semaje huko?
Mimi huku tu leo lugha inabadilika jamani, nasema uhoro waku anduma Gumzo la Sato. Jamani, karibuni sana hii leo mtazamaji wetu. Leo tumeelekea katika kabila tofauti.
Ni mwega muno.
Ehe, ni kwega muno muno. Naam, basi mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwake Lofty Matambo, hii leo tunazungumzia jamani, hawa wanaume wako wapi? Wanawake wa Kirinyaga wanasema sisi tunataka kuolewa, lakini wanaume hawaonekani. Mtazamaji, hii leo studioni ama kule Kirinyaga tutakuwa nao wageni mashuhuri. Lofty, umetuandalia nini? Kwa sababu hapa studioni Bikazo anasema kwamba yupo tayari kuwapasha. Kwa nini wanasema wanaume hawako? Je, wao wenyewe kama kina mama wamejitolea kuolewa?
Naam. Wanavyosema ajifungae kibwebwe si bure. Kuna mchezo huko, lakini sitaucheza peke yangu. Niko naye Shiro Washiana. Karibu sana Shiro katika Gumzo la Sato.
Asante sana.
Huyu ni binti wa umri wa miaka 36, ana kisa chake atatueleza kwa nini kwa sasa anasema mimi siwezi kulea wanaume, afadhali nilee watoto. Si yeye peke yake, vile vile tuko na James Kinywa. Huyu ni mwalimu wa Kiswahili, atakuwa anatufunza msamiati, lakini zaidi ya hayo msamiati wake ni wa mahaba. Anasema mimi nimepatikana, mnasema kuna wanaume, mbona nipo? Kwa hivyo ndio utakuwa mdahalo pevu, tutakuhusisha kwenye mitandao. Mtazamaji wetu sema nasi @LoftyMatambo, @NTV Kenya, @Frida Mwaka, ukitumia hashtag ya Gumzo la Sato. Tunakuuliza, je, unaamini ni kweli nchini Kenya hakuna wanaume wa kuoa? Kwa nini tusianze ngoma Frida na kisa chake Shiro wa Shiana, Shiro wa watoto? Karibu.
Asante sana. Nimeshukuru kwa NTV Gumzo la Sato.
Ehe.
Kama vyenye mumesikia, mtanisamehe kidogo sababu mimi Kiswahili huwa yanitesa sana. Hata pale shule Kiswahili hatukuwa tunapendana sana. Yeah.
Lakini kunao ambao walikupenda ukiwa na umri wa miaka 16, hata kama Kiswahili kilikuchukia, ukampata mtoto wakati ule. Ilikuwaje mpaka sasa hutaki tena wanaume?
Si ati sitaki wanaume, lakini wakati ule nilikuwa miaka 16 mimi nilikuwa bado mwanafunzi pale shule ya upili ya Kiamwathi, na so unaona tu vyenye niko. Nilikuwa ukiniangalia tu sura hata wewe unajijazia.
Ukoje kwani?
Ilikuwa hivyo nikiwa kidato cha pili,
Ama ulikuwa zaidi ule wakati?
maybe hata nilikuwa zaidi.
Ehe.
Ilikuwa hivyo nikiwa kidato cha pili, kapatana tu na mwanaume. Wacha nisiseme hakuwa kijana, alikuwa mwanaume. Na unajua tuseme nini? Unajua tu mwanaume na mwanamke kimapenzi yote huishia kitandani.
Ehe.
Na ikakuwa hivyo, nikapata mimba nikiwa na miaka 16, nikapata mtoto kijana. Nikalea mtoto kwa peke yangu. Sasa after there nikaona sasa hakuna haja sasa ya kuolewa. Nimetafuta tu vitu twangu, mahali niko niko sawa.
Ehe, na sijui nikwambie pole ama hongera kwa hicho kisa, maana kwanza uliharibiwa masomo ijapo ulimaliza baadaye ulivurugwa, lakini mtoto naye, kwa hivyo hongera jameni, ni baraka.
Asante.
Lakini zaidi ya hapo, kabla hapo umenigusia kwamba Ulikuja baadaye kuona kwamba huwezi kumpata mwanamke kukufaa mwanaume haswa katika kaunti hii ya Kirinyaga utokapo. Tatizo liko wapi? Ndio ukasema mbona sipati mume nimtakaye.
Hapana, sijasema sipati mume nimtakaye, lakini waume wako dume, kuna ndume, lakini unaangalia ndume tu anakuja na kuapproach, unashindwa sasa huyu mnaanzia wapi? Amekupata kama umelea mtoto.
Ehe.
Na yeye sasa ni mwanaume, anataka tena uanze kumlea, itawezekanaje? Wanaume lazima wajikakamue, ujue unaoa nani, mnaanzia wapi. Ni wasichana wako wengi wa kuoa. Ile tu iko ndugu yangu ni unaona mwanaume kuna wanaume wale si ni wa niseme nini, they are lazy. Umeona hata kwa mitandao wanaume wanasema nataka mwanamke mwenye amejiweza. Je, we kama mwanaume umejiweza ndio uende upate mwanamke amejiweza?
Aliyejiweza pia. Kwa hivyo sasa tatizo ni kwamba umesema wanaume wapo lakini hawajafika hivyo vigezo.
Wanaume wapo.
Kabla kwenda kwake mwalimu atuelezee labda safari yake imekuwaje. Tumeona pale kabla hapo mitandaoni pale umeandika kwamba wewe ni mtetezi wa wanaume, unajiita balozi, ambassador wa boy child. Unamtetea nini huu mwanaume ambaye unasema hajafika bei? Kwa mdomo wako mwenyewe umezungumza.
Oh, mimi ile nasema kama balozi wa boy child ama mtetezi wa mtoto kijana. Na nikisema mtoto kijana nimeinclude mwanaume aliyeoa ama hajaoa, nimeinclude kijana mdogo mwenye amezaliwa juzi, nimeinclude tena yule kijana yangu wako university. Wao ndio nasema mimi ni balozi wao na wananijua, tunajuana sana. Nikuwe balozi, unaona mimi ni mama wa kijana ama mother of a boy child. Na unaona mwanaume anaweza kuoa ama ameoa, lakini akiwa mikononi mwa bibi yake anateseka hata kuliko mwenye hajaoa.
Shikilia hapo hapo, tutakuwa tunarudi kwako, labda utueleze zaidi kuhusiana na umetumia miaka mingapi mbinde mbinde zako bidii zako kutafuta mwanaume wa kukuoa, lakini unasema hawajafika bei.
Naam.
Mwalimu James, kisa chake na chako vinatofautiana.
Yes. Sana.
Tatizo liko wapi kwa Shiro kukosa yule mume anayemtaka katika eneo hili?
Shiro nimemsikiza vile ambavyo amevyozungumza, lakini kuna jambo ambalo amelisema kwamba wanaume wapo. Wanaume wapo tena wengi sana. Tatizo ambalo naweza nikasema kuhusu naye labda ni ule uaminifu ambao alioukosa mwanzo katika kile ambacho alichokipata pale mwanzo. Hayakuwa mapenzi kwa wakati ule aliposema alikuwa kwa shule, hayakuwa mapenzi. Labda yule mwanaume aliyechukua ile nafasi, kile kitendo ambacho kilichotokea kikamfanya yeye kuwa mjamzito, basi ule uaminifu ukakosa. Ndio mpaka wa sasa nasema hakuna wanaume.
Naam, James, kumekuwa katika mitandao jumbe zinatamba, picha zinatamba kutoka maeneo haya, karibu kaunti zote za eneo hili kwamba jamani, si wanawake tumejitokeza, tusaidieni, hakuna wanaume.
Yes. Naam. Yes.
Wewe unatoka huku na unasema wewe ulipatikana.
Yes. Aha.
Tatizo liko wapi kwa wanaume wenzako ambao wanasemekana hawatoshi mboga?
Sijui anaposema atoshi mboga anamaanisha nini. Labda wao wenyewe wanaosema hakuna wanaume wanaotosha mboga waseme ni nini haswa wanachomaanisha, kwa sababu ninapozungumza na wanaume wengi sana, wanaume wako tayari, lakini unapata binti kwa mfano kama huyo binti, kuna vile vigezo ambavyo ameviweka akilini, lakini bado hampi nafasi yule mwanaume akampa muda aone kama mwanaume atatimiza vile vigezo ama bado atakuwa tu namna hiyo.
Unazungumzia eneo la mlimani, eneo la kati ama Kenya nzima?
Nazungumzia sana sana mlimani, na pia hili ni swala ambalo pia linaathiri Kenya mzima.
Kenya nzima. Utakuja kutuambia wewe ulifanya nini mpaka ukapatwa. Maana
Za kumsikia hapo, sijui nimuite dada ama mami Shiro wa
Kwani mwanamume ndo aweze kuoa anaingia bei, wanatafuta mume mwema, na vile utakavyozitengeneza sivyo mimi nitakavyozitengeneza, utaangukia ndivyo sivyo. Manake mwanamke akilini ana mume wa mara, ndio shida ari wapanya ndoa zinalia.
kwa nini hizi kauli
Kama
Ama yule bwana amekuja kukuapproach, yule kijana, wewe utakuwa eradication kwake.
eradication ya poverty?
Yeah, lazima umulee. Sasa amepata umelea mtoto na uanzane na yeye kumlea. Utawezekanaje ulee wanaume wawili? Ya pili niseme sisi wa Kirinyaga.
Kidogo nitapingana na hilo.
Ya pili niseme sisi wa Kirinyaga na sisi wa Kikuyu. Mimi ni Mkikuyu. Wa Kirinyaga ni wa Kikuyu.
Watu wa Murang'a ni Wakikuyu. Hakuna kabila lingine limekuwa na mapenzi ya kando kuliko Wakikuyu. Ni kwa sababu gani?
Kwa nini wasema hivyo?
Hilo halijathibitishwa.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani?
Haijathibitishwa, haijafanywa utafiti.
Hakuna.
Ishafanywa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawake wa Kikuyu wenye wameolewa hawataki kukaa wakiwa bibi wawili. Hapo unielewe kabisa. Na tukubali katika dunia mzima wanaume ni wachache kuliko sisi wanawake.
Aha. Ehe.
Enda mahali kama Western. Western si kitu iligo kuoa mabibi wawili ama watatu. Muislamu si kitu iligo kuoa mabibi wawili ama watatu.
Ehe.
Na tangu tukubali, nataka tukubaliane ya kwamba tutaishi bila waume. Tutaishi wengine wetu kutumiwa kama mipango ya kando.
Kwa nini
Unless wanaume wa Kikuyu wajikakamue, wajitokelezee, waoe bibi mmoja, wawili, watatu. Na hapo ndipo naingilianga kutetea boy child.
wewe unaweza kubali kuolewa kama mke wa pili?
Mimi badala ya kukaa kwa mpango wa kando yenye siko na sitakuwa na sitakubali, ni heri niolewe nikiwa bibi ya pili ninayejulikana.
Lakini kwa sasa Shiro uko na naam,
Sababu gani niseme hivyo ndugu yangu? Mpango wa kando inakula kila kitu kwa mboma yako. Hata wewe jaribu mpango wa kando leo.
boma ya mume.
Jaribu mpango wa kando leo ukipate.
Lofty kidogo.
Huyu mwanaume, huyu mwanamke anakuwekea nyumba utalipa lini? Unajua usiponipea hiki nitapigia bibi yako simu nimwambie. Bibi unampigia simu ya nini? Si nioe bibi wa pili, mjuane, mwenye anakataa kuishi tukiwa wawili aende zake.
Naam, Shiro, lakini kabla ya James kuongea, Shiro, hivi katika umri wa miaka 36 ambao umetuambia wewe umeona hujapata huo mmoja wa kukuweka kama mke wa pili, ama wewe mwenyewe ndio ulisema sina haja tena ya kuolewa?
Naam.
Wewe uliamuaje kuwa paka sasa kwamba wache ikae tu?
Nimesema tusisahau na msisahau mimi ni mwanamke Mkikuyu.
Ehe, twajua hilo umetuambia.
Hata labda nishawahi, kuna mtu maybe ashawahi ni approach ni kuwa wa mpango wa kando, na mkatia miguu pale tu pale table kabla hajaingia bedroom, namwambia hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Shikilia hapo hapo James.
Yes.
Kuna pale amesema eti mjikakamue.
Kuna swala ambalo amelizungumzia hapa ambalo ni swala nzito ambalo tunafaa kuliangazia kama jamii kwa upana, si Mlima Kenya peke yake.
Naam.
Kwa mfano, kile ambacho amekizungumzia ni kuwa mila na desturi zimeisha. Na naposema hivyo namaanisha nini? Namaanisha vijana wengi na wazee, haswa wazee wengi wamekosa nafasi ya kuwapa vijana maarifa. Na jambo hilo linapelekea, kwa mfano, kijana ambaye amefikisha umri wa kuoa bado anaangalia, anaona kwa sababu anakosa, anaangalia pale nyumbani, anaona huyu sijui kamwacha huyu, sijui kamwacha huyu, kamwacha huyu, historia.
So historia.
Na swala hilo lote mimi nikiliangazia, ili lote limeletwa na ili swala la tunataka kuiga wazungu sana.
Lakini James amezungumza kwa kinywa kipana sana Shiro, na akalinganisha hao wanawake wa jamii ya Wakikuyu na wanaume wao, na sijui kama amewapaka tope ama amewatoa taka masikioni, lakini nataka tusikie Kadzo, labda Frida, sijui Kadzo amesikia kauli za Shiro anasemaje kabla ya kwenda pumzikoni.
Yes. Naam. Yes. Naam.
Si hapa Kadzo alikuwa ameshikilia uteo, lakini kwa sababu ya hizo kauli ameweka uteo chini, anatingiza kichwa, anasema hapana. Kadzo amesema yule labda atakuwa mke wa pili, ni sawa.
Lakini tusidanganyane bwana. Wewe ukimwangalia yule asema hataki kuolewa, hivi ako peke yake?
Hakai kama mtu ambaye uko peke yake. Ni kipi ambacho kinakufanya useme hivyo?
Mwanamke, unajua mwanamke bwana, ni lazima tukubaliane. Ni sawa anasema olewe mke wa pili, lakini angekuwa yeye mke wa kwanza hangekubali mke wa pili.
Tutamuuliza.
Sasa ili iweje? Ni sawa alizalishwa. Nani alikwambia bwana ni dhambi? Yule ni mtoto alibarikiwa naye. Lakini ukiangalia sana sana amesema akija bwana anamwangalia huyu hawezi kunilea. Amejuaje kama hawezi kumlea?
Amempima na mali.
Amempimaje? Mwanaume hupimwa na macho. Mwanaume hapimwi na macho bwana.
Kidogo tu Kadzo hilo ambalo umelizungumza.
Lakini kuna wanaume wengine, ngoja kidogo, kuna wanaume wengine, ngoja kidogo Lofty.
Kidogo tu.
Kuna
Hiyo swali unanielekea nitalijibu tu saa hii.
haya, ngoja kidogo Shiro, kuna wanaume wengine Kadzo, ukimwangalia mwanaume hivi tayari hata kabla azungumze unajua huyu hata wapoteza muda,
Naam.
Na unajua wanaume wengine huwa wanakuja na mitihani.
labda ni mtoto.
Sitaki niende kitajiri, naenda kimaskini ndio nijue atanipenda ama hatanipenda.
Lakini labda mtihani si kumwangalia kama ana
Na wanaume
Mimi
mali.
wengine na wanaume wengine hawana Na wanaume wengine hawana maneno ya kutongoza, lakini wana vitendo vya kupenda.
nakubaliana na Kadzo, manake mimi naweza kuja na magwanda yangu kumbe nakupa mtihani.
Sasa lazima umjue mwanamume ni yupi,
Haya, mtazamaji wangu, umesikia kutoka kwake Kadzo, anaweza kuwa hana maneno ya kutongoza lakini vitendo anavyo.
lakini vitendo anavyo.
Unasemaje kuhusiana na hili swala? Na kama wewe unatoka katika hiyo kaunti ya Kirinyaga, hebu tuambie, umepata mtu ama bado unangoja wanaume wabishiwe hodi, waambiwe fungua macho, shangazi yuko pale? Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali mtazamaji, zungumza nasi pia katika mitandao yetu ya kijamii.
Every time Gran arrives, she always has a small reward for her.
I made this for you today.
Ah, thank you, my baby. It's so beautiful.
Wow!
She's happy, and I trust it because it's made with milk and other carefully controlled ingredients without any colorings or preservatives. Care has been taken to make it. I love to see her happy because it meets her taste and fantasy. Kinder Joy, my trust, their joy.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
Babe, come tuoshe vyombo.
Mm? Mm. Okay.
Babe, cheki, wacha niende hivi na come.
The only thing we can be sure of are the best data rates from Airtel. Changamkia 1 GB at 50 bob. Dial *544# and select option 0. Airtel, the smartphone network.
According to the World Health Organization, neglected tropical diseases persist in conditions of poverty.
They tend to be diseases that affect those people that I will also want to call neglected, in quotes, in society.
Nilikuwa na ugonjwa lakini sikutambua ni wa minyoo, ilinikula sana, singeweza amka, nilikuwa najisikia niko mdhaifu.
If we can engage the endemic communities in behavior change and communication, then it would be a great way of also moving forward.
Na sasa nawashauri tu wenzangu wenye wako kwa vijiji, wakitoka choo wananawa mkono vizuri, wachunge watoto wasikule chakula baridi.
Ni rahisi, buy ama redeem na ushinde na furahia na Optiven.
Lucozade. Energy to get through it.
Aya, bila shaka ni Mundu Murume Lofty Matambo, niko na Kairetu Frida Mwaka kutoka Nairobi, lakini hapa tuko kaunti ya Kirinyaga, Abai edition ya NTV barabarani. Lakini zaidi kubwa hapa hata hatuko barabarani, maana tuko na watu wenyewe na tuko ndani ya mitima yao, nyoyo zao, wanatujuza mengi. Shiro Wasiana pamoja na James. Kabla ya kwenda pumzikoni, James ulikuwa unataka kujitetea.
Naam.
Lakini wewe uko na umri wa miaka 32 na uko na mchumba.
Naam. Naam.
Sasa tueleze nyinyi mlipatanaje? Kulikuwa na ugumu anauelezea Shiro ama haya ni yake na hayo ni yako?
Hayo ni ya Shiro anayasema, hayo ni yake kwa sababu wachumba ni wengi sana Lofty ninavyokuambia. Ukiangalia barabarani wapo. Sijui yeye anaposema hakuna anatafuta nini haswa.
Sasa unapingana na Shiro na wale wote wanaozungumza mitandaoni kwamba wanaume hakuna, maana ndio swala ambalo tumeuliza mitandaoni.
Mimi mwenyewe wanaume wako. Wanaume wako. Swala ambalo nimekuzungumzia na nilikuwa nalizungumzia kabla twende mapumzikoni ni kwamba kuna zile kasumba ambazo akina dada wanazo sasa hivi wanazoziweka. Nataka mtu aina hii, nataka mtu aina hii, lakini haumpi nafasi uone kama huyu jamaa unayekutana naye atakuwa mtu huyo huyo unayetaka. Kwa sababu ni mtu mzima, umempata mtu mzima. So unakuja na mimi namtaka huyu, ako namna hiyo, lakini mpaka umpe nafasi kwa sababu ana falsafa zake, ndio na wewe na zako zioane, awe yule unayemtaka.
Wewe ulipatwaje wewe?
Ni hadithi ndefu manake
Aifupishe kwa sekunde 30.
tulipatana shule, chuo. Yes.
Kwa hivyo alikuvumilia ukisoma na ukamvumilia.
Nikisoma sina chochote, vivyo hivyo mpaka hivyo nikaja nikawa mtu mzima, nikapata kazi, nikawa hivyo tu tukiwa pamoja. Naam.
Lakini bila shaka una wenzako wanaume ambao labda baada ya kumaliza chuo ama shule ya msingi au kwenda ya upili wako pale nyumbani, labda wamekuzidi umri, wapo ambao bado mpaka sasa wanatafuta mke hawajapata kijijini kwenu.
Yes. Naam. Bado wale ambao nimezungumza nao, tatizo wanalolisema wanakumbana nalo kubwa ni hawa kina dada. Unachumbia, yes, unachumbia msichana leo, kesho anakwambia hana rent.
Akina Shiro, unakula kona pale.
Sasa hata mjamaliza miezi miwili, hiyo anaomba rent.
Anaomba rent.
Sasa unashindwa sasa namna gani? Siku mbili, siku tatu, miezi miwili nataka kwenda salon. Sasa unapata ile inakuwa ugumu, maanake yule kijana bado hajamuelewa huyu msichana, lakini ndio huyo majukumu ashaanza kumwekea. Na hilo linawafanya wanaume wengi kuogopa.
Naam. Frida, wanasemaje mitandaoni? Je, wanaume wa kuoa wapo, hawapo, ama ni wanawake wanataka mengi anavyosema James?
Ngoja nikwambie kitu. Hivi leo wanaume wamekasirika katika mitandao ya kijamii. Kuna mmoja hapa anajulikana kama Evans, anasema mwambieni huyo Shiro achukue udongo ajitengenezee mwanaume wake, alafu akitaka hewa ya bure mimi nitampatia. Kuna mwingine hapa anasema kwamba Ahmed anasema jamani, uliza hao wanawake wanataka nini kwa mwanaume, watasema tu mambo ya kidunia, hizi gari, nyumba, hizo tu ndo wanawake wanataka. Mwingine anasema wanawake hupenda kuwindwa kuliko hupenda yani kutengenezwa kuliko kutengeneza. Lakini kidogo mimi Lofty, kidogo tu nataka niende kando na vile mgeni wetu ambao amesema James kwamba siku hizi wanaume mnaogopa gharama. Lakini hata wanaume wa siku hizi, na ukweli usemwe, hata kuna mmoja hapa shabiki amesema mimi nakubaliana na Shiro, wanaume wa siku hizi pia nyinyi mnataka sana kutendekezwa.
Naam.
Nyinyi si watoto jamani, nyinyi ni wanaume. Hivyo mnasema kwamba wanawake wanaogopa gharama, pia siku hizi mwanaume hata
Lakini Frida.
Napingana na hilo, nitapingana na hilo.
shilingi, hata shopping hafanyi.
Kidogo tu Frida. Kidogo Frida, Frida kidogo nikujibu.
Frida, Frida,
Naam James.
Naam.
Frida.
Mi Shiro nizungumzie.
Wacha tumsikize James kidogo alafu nije kwako Shiro.
Kidogo Frida, kile ambacho nachomaanisha
Nimeona mahali nimefinyiliwa pale ati inasemekana niambiwe nitengeneze mume wangu wa udongo.
kidogo
Lakini mimi niko pale kitetea kijana mwana yuko boy child. Nauliza hata sisi wasichana, sisi wanawake, mwanaume wako peke yako utatolewa wapi Kenya? Tukubali tuko wengi kuliko wanaume. Wako peke yako utatolewa wapi?
Kwa hivyo unawashauri wanawake wenzako kutoka hili eneo na kwingineko wakubali kuwa wake wa pili,
Kwa hivyo Shiro wewe unasema
Wakubali kuwa wake wa pili na wenye wameelewa wakiwa wake wa kwanza.
wasiseme hakuna wanaume.
Kama wewe si mhubiri, kama wewe si nani, kama wewe si mhubiri. And by the way, these guys, hawa wanaume wa Kikuyu hawa, sijui ni nini na wanaogopanga mabibi zao vile. Kama uko na uwezo wa kuoa bibi wa pili, oa bibi ya pili baada ya kulipa rent miaka 10 bila bibi wa kwanza kujua.
Haya,
Hebu mjibu Shiro.
kidogo ni mjibu.
shikilia hapo, ngoja kidogo Lofty tuzungumze na Bikazo.
Shiro, nitakurudisha nyuma kidogo uangalie kwa nini swala hili ambalo
Kidogo.
Naam.
kidogo tu.
Aya.
Tuzungumze na Bikazo.
Kumaanisha nanio ni Shiro
Aha.
Naam.
chenye kinamkera sehemu za huko ni mipango ya kando.
Mipango ya kando ndio imejaa sana.
Yeye mwenye mipango ya kando, lakini anasema yuko radhi awe mke wa pili kwa sababu wanaume ni kidogo ikilinganishwa na wanawake.
Nani alikwambia wanaume ni kidogo?
Hata mimi nilikuwa nataka nimuulize hivi
Kuliko mpango wa kando. Kuliko mpango wa kando.
Wanaume, ngoja nikujibu Shiro, wanaume ni wengi sana kushinda
Ati nani aliniambia nini?
Wanaume ni kidogo.
Ratio Kenya hii ratio iko aje?
wanaume ni ngoja kwanza.
Niambieni. Ratio iko aje?
kidogo. Lofty, mzime Shiro.
Ni nani wengi? Ni nani wengi?
Awacha kujibu.
Wanaume, ngoja nikwambie nani Shiro, chenye huki
Nataka munielezee, twende kwa utaratibu.
Shiro,
Lofty, mpe maji ya kunywa huyo.
Mpatie Bikazo akujibu kama kweli ako na data na takwimu.
Mpe maji ya kunywa atulie.
Endelea.
Shiro, nataka kukwambia hivi, wanaume
Nani?
Anasema apewe maji ya kunywa.
Niko na maji, niko na maji.
Kidogo Lofty, kuna kitu ambacho nilikuwa
Niko na
Kidogo
nataka kuchangia hapa
maji.
Shiro, tumpatie nafasi Bikazo.
kidogo.
Bikazo, endelea.
wajua, ni kama kwa mwendo wazimu kumeingia mlevi. Wanaume si ati kwamba ni kidogo, lakini wanaume wako mara mbili Shiro.
kamera yako iko huku nyanya.
Kuna haya, huu ndo ananifanya
Kengele.
Tuendeleeni na mada.
sasa. Unajua wanaume wako mara mbili Shiro, si ati hakuna wanaume, wanaume ni wengi, lakini kuna wanaume starehe na wanaume majukumu.
Aha. Aha.
Sasa ukiangalia wanaume majukumu ndio kidogo na wanaume starehe ndio wengi. Sasa wewe nyanya waangukia starehe, huangukii majukumu. Ndio maana unasema hakuna waume. Halafu mwanamume bwana yuaenda na vile wewe ulivyotaka. Ukimwonyesha wewe ni wastarehe, basi atakupeleka, mkifilisika yaishe.
Aha.
Lakini ukimwonyesha wewe ni mke na mke majukumu, atakubeba hivyo hivyo.
Hebu ngoja nikuulize swali Bikazo, hivi tayari ambao tumezungumza na Shiro, wewe ukimpima, is she a
Na
Lakini sijui kama Bikazo anajua wewe unamiliki biashara kiasi gani.
submissive woman?
ni wapi hapo hatusikizani vizuri? Sababu nimesema hivi Boma mingi zinabomoka juu ya mpango wa kando. Tumeona wanawake wengi huku kwetu tunawaitanga mabibi wa mbuzi, atumia boli, kumaanisha huyo bibi ameolewa na mbuzi.
Kumaanisha kwa nini hivyo?
Hivyo ndivyo tunapelekanga ile mahali kwa wazazi wa msichana, unamuoa na mbuzi. Wakifika kwako unamuita bibi ya mbuzi. Huyo ni bibi wa mbuzi
Ni namba 2, namba 2, namba 1.
namba moja. Na yule namba moja wengine hata karibu na mahali tuko kwa hii hoteli, kuna mwingine aliua mwenzake hapa ati
Kuna kidogo tu. Kidogo tu.
Haya, shikilia hapo hapo.
anatembea na bwana yake.
Shikilia hapo.
James.
Kuna swala ambalo Shiro anazungumzia sana na nilikuwa nataka niligusie tukianza, kwa sababu swala ambalo analolizungumzia nililitaja kwanza hapa Mlima Kenya ni kana kwamba kuna mila na desturi ambazo tunaziacha kando, na nikasema pia hawa sana sana wanafuata uzungu, wengi wako katikati, uwe Mwafrika ama uwe mzungu. Anavyosema ni kuwa Waafrika ama kulingana na tamaduni zetu haujapingwa kuoa bibi wa pili ama watatu, unaruhusiwa. Lakini mambo yalivyo sasa, kama ukienda kanisani hauruhusiwi.
Naam.
Hauruhusiwi. Nikimuoa kwa mfano sahi kwa harusi, nitake bibi wa pili, hiyo nafasi nimenyimwa.
Unjanyimwa na mtu. Tusome Biblia na tusome sawa sawa.
Nimenyimwa na kanisa. Nimenyimwa na kanisa.
Mimi ni Mkikuyu, tena mimi ni Mkristo.
Labda useme kanisa.
Mimi ni wa chama ya kanisa tunaita Machache Elder pale kwa kanisa langu la Kianglikana.
Labda useme. Labda useme. Labda aseme.
Tusome Biblia vizuri na tufuate tamaduni zetu vipi?
Vizuri.
Vizuri kwa utaratibu.
Amekosea wapi huyu James?
Lofty, niko na swali.
Ndio najaribu kumweleza.
Amekosea wapi Shiro?
Hajakosea, amesema ati sababu ameoa na harusi ya kanisa
Naam.
Aizi wao wa pili.
haezi. Hapana, tembea na wazee, tembea na wazee wa Kikuyu.
Frida.
Enda kwa wazee wa Kikuyu.
Kuna ndoa mara mbili.
Mwache kidogo James.
Kuna ndoa mara mbili.
Frida ako na swali.
Naam.
Mimi niko na swali kwake Shiro, na labda pia Kadzo nataka kumuuliza hilo swali. Shiro, kufikia sasa we mwenyewe hujaolewa, lakini unasema kwamba wanaume wanakubaliwa kuwa bibi wa pili.
Yes.
Basi mbona wewe si wa pili?
Na tena anasema yeye ni wa kanisa na anajua kabisa ndoa kanisani imeruhusiwa mke mmoja na mume mmoja. Yeye amesisitiza tu mipango ya kando. Mipango ya kando.
Sio kanisa.
Na huyu mke wa kwanza ende wapi?
Nimesema Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi Biblia inasema hivi. Ukitaka kuwa kiongozi wa kanisa Lazima ukuwe mwanaume wa bibi mmoja. Ukitaka kuwa nani?
Kiongozi.
Kiongozi
Kiongozi wa kanisa. Hao wote wengine na si viongozi wa kanisa, mbona mipango ya kando?
waoe mabibi wa pili. Shiro, huwezi kuwa mchungaji,
Ni kwa sababu amenyimwa hiyo nafasi, kwa sababu amenyimwa hiyo nafasi ya kumweka halali, yani
Na nafikiri
Mimi sio mchungaji. Mchungaji hajaruhusiwa kukuwa na mabibi wawili.
lakini washirika.
Na wewe si mchungaji, lakini swali hujalijibu.
Na mimi sio mchungaji.
Shiro, umezungumza, unajua itategemea, manake pia ukiangalia Biblia hilo lenyewe linasema tufate mwili wa Kristo ama mtindo mfano wa Kristo, kwamba yeye alikuja na akatuambia huwezi kutumikia mabwana zaidi ya mmoja, mabwana wawili huwezi.
Na ameniuliza mbona sijapata.
Yeye mwenyewe ni yeye na Mungu wake na yeye na mwenyewe. Lakini tuachane na masuala ya dini kwenda kiundani kabisa. Wamekuuliza ni kwa nini wewe unapigia mvungu wa wake wawili wawili kwa mume mmoja na wewe bado
Ananielekeza mimi lile swali.
wewe
Lofty.
Tuseme nini? Juu nikisema hata huyo wakunioa nikiwa wa pili sijapata, na nilikwambia hatutafuti Wakikuyu, wanawake Wakikuyu hatutafuti mabwana.
mnatafutwa?
Mabwana ndio wanatutafuta.
Kwa hivyo hawaja
labda
Na niseme hivi, isichukuliwe kana kwamba naonelea wanaume.
kutafuta. Shikilia hapo hapo.
Siwaonelei.
Nafahamishwa tuchukue pumziko fupi kidogo. Mtazamaji, tumekuja katika eneo la Mlimani kati huku kukata mzizi wa fitina kwamba huo hakuna wanaume. Akina James wako hapa, ingawaje pia si ako na wenzake ambao hawajaoa
James ameoa na unasikia hata akubaliani na ile ya kukuwa na bibi wawili, ako na wenzake wenye hajaoa.
hatujafikia hapo.
zikoni.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
Nivea Black and White deodorant protects me and my favorite outfits. That's why I feel confident and free with 5 times anti-formula. I stay fresh and protected for 48 hours, and my clothes stay stain-free. World's #1 anti-stain deodorant from Nivea. Try it. Nivea's 5 times anti-action formula and 48-hour protection is also available for men.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Shopping guide. When ordering online, always place your order from a secure connection such as Glovo. Don't use an e-store that requires more information than necessary to make the sale. Glovo, you order, we deliver in minutes.
37% off Whopper plus medium fries plus 350 ml soda. Order from Burger King on Glovo app and pay only 550 bob to enjoy this offer.
What's your beautiful?
My essence and my energy. My natural glow and my confidence.
My beautiful is being me. Beauty Month is back. Reveal your beautiful with amazing discounts and gifts of up to 33% off 400 ml Nivea body lotions in participating stores near you. Be you. Be beautiful.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Watoto wamehuzunika sana, sijui kama watakuja shule Jumatatu kwa sababu wamepoteza wenzao.
Mama na wanawe wawili ni miongoni mwa watu wanne waliouawa na wahalifu katika eneo la Ngachar usiku wa kuamkia leo. Raila na Ruto waendelea kulumbana kuhusu mfumo bora wa kuondoa umaskini.
Raila alikuwa Isiolo na Ruto alikuwa Mombasa.
We as a country and as a government are making these investments in recognition of the fact that cancer today is the third leading cause of death in Kenya.
Kenya ni nchi pekee Afrika Mashariki kuwa na kituo maalum cha kutambua na kudhibiti kansa kilichozinduliwa leo.
We have managed to support of about 50,000 households with AI services under the dairy value chain.
Zaidi ya makundi 450 ya kina mama na vijana yafaidi kutokana na mradi wa Wezesha Kilimo katika kaunti ya Kirinyaga.
I'm growing up, I'm growing into every moment. So if
Nurture the moment. Minute Maid Nutri Defenses, fortified with vitamin E and zinc to help improve your defense system.
Game Ibambe with the Absa Assist, the official banking partner of EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposits of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa.
I lost my sight back in 2004. I was expecting my firstborn baby. That was when I was induced in theater. My life was murdered in Nairobi.
I was 24 years by then. A condition that they call retinitis pigmentosa affected me.
I lost my eyes at the time of the first lockdown. I didn't know how to prepare a meal without using the eyes.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
Lucozade. Energy to get through it.
Naam, karibu tena mtazamaji, tunaendelea na Gumzo la Sato. Pacha wangu jamani ya kuwa kule katika kaunti ya Kirinyaga, na hapa katika mitandao imewaka moto. Kuna mtu anasema jamani, hebu tuzungumze ukweli Frida, kama mtu hawezi chunga bibi mmoja, sembuse hao watatu watachungwa vipi? Shiro aache kuongea mambo ambayo anajua haezi wezekana. Na mwingine anajulikana kama Prudent Karani anasema huyu Shiro amekuwa ni rafiki yangu kutoka Kirinyaga tangu zamani, lakini alianza lini kushauri wanaume? Na mimi mwenyewe hajai nishauri, hata sina mtu. Mwingine akasema Bikadzo, leo umekasirika mama, kunani? Haya.
Manake Shiro anaona kama wanaume sijui hawawezi lolote. Na unajua kila Mungu ana sababu kwa nini alimleta mwanamke na mwanamume. Halafu anasema mchungaji yeye haruhusiwi kuoa bibi wa pili, lakini wafuasi. Haiendi hivyo bwana. Sisi tuliambiwa tuwe mfano wa Mungu vile yuko mwenyewe. Sasa tukianza ule ni uzinifu kwa Mkristo, kwa Waislamu inaruhusiwa.
Lakini wajua Kadzo, mimi naona ni kama tumekuwa tukizunguka tu. Haswa tatizo liko wapi huko Kirinyaga?
Unajua kama vile wenyewe wanavyosema, kumaanisha manake nimesikiza kauli za huyu bwana, sijui aitwa nani huyu mwanamume James.
James.
Amesema kabisa unamtongoza mwanamke baada ya kama mwezi miezi miwili ashaanza kukupatia gharama.
James.
Hata kuna mwingine hapa amesema baada ya masaa mawili aliitishwa pesa ya saluni.
Na mimi nataka kuwaambia nani dada zangu ambao pengine hamujaja kukaa na mimi katika jamvi langu la ushauri. Mwanamume akikutongoza kwanza amekurushia ndoana tupu. Sasa ni wewe roho yako kwanza ikubali ndoana, ndo aanze kukurushia mengine yeye mwenyewe. Wanaume hawapendi kuombwa, hufanya kwa maridhio. Na mpaka sisi tulioolewa ndo maana tumeachiwa ATM zote, ni kwa sababu ya nini? Uaminifu bwana.
Mwanamume ukianza kumuonyesha nataka hiki nataka hiki na bado hujaingia ndani, anajua basi wewe ukifika hapo kazi itakuwa ni hiyo, hakuna maendeleo.
Na wale wanaume ambao kabisa hawaoni kazi, kwa sababu kuna wanaume wengine sawa hutamuitisha, lakini naye hataingia mfukoni atoe. Hata katika ndoa hatatoa, kwa sababu anajua huyu ni Miss Independent.
Mwanamume ambaye anajifanya haoni, si ati kwamba haoni. Na ndio maana unaweza kaa kidogo kidogo uone mpesa.
Kadzo, tuseme ukweli, kuna watu wako katika ndoa.
Na mimi sinasema ukweli, manake mwanamume bwana usimpeleke kama gari bovu. Mpeleke kama mumeo, mpeleke kama mpenzi wako bwana.
Kuna watu Kadzo, ngoja. Hunielewi nyanya. Kuna watu ambao wameishi katika ndoa na mpaka sasa hata miaka 50 mwanaume bado hawajibiki.
Nakuelewa nyanya. Kuna njia nyingi za kumuomba mwanamume pesa bwana.
Haya, tuambie.
Kuna njia unaweza imba mwanamume akafungua pochi.
Hebu imba tusikie.
Kuna njia unaweza mpakata mwanamume akafungua pochi. Hata ukasmile tu mwanamume akuuliza utaka pesa ngapi. Njia ziko nyingi, ndio maana tuambiwa wanawake tuzitumie sauti 21. Kwani wewe una sauti ngapi mwanamke?
Na sauti 20 na
Sasa mbona huzitumii bwana? Hawa kina Lofty wako rahisi sana kutoa pesa bwana.
Lofty, mimi ninatabasamu, nimetumia mpaka sauti 21.
Mwisho akuachie ATM akwambia basi fanya lolote nipange.
Hata lunch hujanipeleka. Kazi kwako babu huko Kirinyaga.
Lakini
Mwambie tena kutoa pesa si shida.
Naam, naam, Frida ana swali.
Hey,
Frida dadangu.
nakusikia mami.
Naam, wacha chachawiza, wacha Shiro achachawize.
Na hii pesa mnauliza lazima mwanaume akuwe na pesa. Akikuoa we ulienda kwake na pesa ngapi?
Swali zuri.
Ulienda kwa mwanaume na pesa ngapi? You see, mnafanya wanaume na ndio hapo inafikanga mahali natetea mwanaume, natetea boy child. Nani alikuambia pesa mwanaume ni yeye lazima atafute? Uko na mikono miwili kama uwe mwanaume, yeye ako na mikono miwili.
Lakini Shiro naona mimi wajichanganya, maana mwenyewe umesema huwezi kulea mwanaume na ulee
Shiro anajichanganya, anajijibu
manake mara
mtoto.
mwenyewe.
Kwa nini kama unasema hivyo usichukue mwanaume ambaye hana pesa na umlee?
na ninamwambia Lofty,
Nisikize vizuri.
Naam.
Eh.
Nisikize vizuri.
Naam.
Nisikize vizuri.
Naam.
Hakuna mahali najichanganya. Tukianza hii kipindi nilisema mimi ni mtetezi wa boy child.
Aha.
Na ninajua sisi wanawake nikiwa mmoja wao. Ukipata mwanaume na ka weakness kidogo hivi, anakuogopa hata kukuapproach. Na unataka ni kama unataka kumukalia. Hapo ndio mimi naingilianga kutetea boy child. Mwanaume yeyote akinja kwako musikize. Lakini wengine wa wanawake
Lofty,
Naam.
wanaogopa ile ya siwezi
lakini Lofty
Ah, ngoja.
approach Shiro. Unaona Shiro anaonekana, Shiro ako na kagali, Shiro ako na kagali kake anaendesha,
Kwa hivyo ndio maana umesema wajikakamue.
Eh.
Shiro ako na kashamba kake amenunua.
Lofty,
Yule mwanaume badala ya kujikakamua kama mwanaume
Naam Kadzo.
nafikiria
ananiogopa. Kwa nini?
Haya.
Kwa sababu kuna
Kabla kuja kwako Kadzo,
haya,
mwanamke mwingine mahali ingine alimpea stopover.
hapo hapo Shiro shikilia. Shikilia. Kabla kuja kwako Frida, wacha James ajitetee maana amekanyagwa sana.
Lofty kidogo, nafikiria tayari unaona vipi ambavyo hawa wanadada walivyo.
Ah.
Haja yao sana, kile ambacho wanachokiangazia sio ndoa wala si mapenzi, ni nini haswa ulicho nacho.
Ehe.
Una title ngapi, una gari ngapi? Hilo ndo tatizo.
Ehe.
Na ukimsikiza mwanzo unasikia vile anavyosema, sijui naendesha gari na kashamba kangu, si utafute sikiza Shiro, Shiro sikiza,
Sio mwanzo hiyo, ni kumalizia, tulikuwa tunamalizia. Usiseme mwanzo, Kagali nimetanja tukimalizia.
Ehe.
Shiro sikiza.
Kagali nimetanja tukimalizia.
Mpe nafasi. Mpe nafasi. Shiro mpe nafasi kidogo.
Shiro, nipe nafasi Shiro. Najua kwa nini unasema hivyo, kwa sababu nimekusa ni wapi ambapo kuna tatizo.
Tatizo liko wapi?
Liko hapo hapo.
Kwa nini?
Hawa dada hawa hasa hapa, kile ambacho wanachoangazia sana ni hela.
Lakini amesema nyinyi wanaume haswa ametaja katika eneo letu, yeye mwenyewe akataja hamjikakamui. Na James sija kuona ukijitokeza kuwatetea wanaume wenzako hapa, hamjikakamui kivipi?
Wanaume nimewatetea hapo wengi sana sana sana.
Ni mimi natetea.
Lakini mwanaume unajua si kupiga kelele.
Ehe.
Hatuwezi shindana na Shiro, nani anazungumza sana. Mpaka nimwambie kwamba mwanaume anapenda utaratibu fulani.
Aha.
Nimekuja kwako, nimekuchumbia siku mbili, siku tatu, nikikuangazia kama hivyo sivyo unakuwa natoka, nitajitoa. Kujikakamua si kutoa hela, kujikakamua ni kuzungumzie, ni kujue wewe haswa ni nini unachotaka.
Kujikakamua ni nini?
Kama tunaridhiana, haya niko rai niendelee. Kama wewe hautaki, mimi najitoa, natafuta mwingine.
Safi. Frida, tuendelee kupata ushauri wa Bikadzo.
Mimi sijui mbona. Ah, haya, kabla kidogo hatujaenda kwa Bikadzo, Lofty ni pia kwa mwanamke.
unajua nimependa ndo wana kesho kesho kutwa hivi vitu viniondokee.
Ni kwa sababu wewe mwanaume.
Je, utanipenda ama ulikuwa umependa rasilimali?
Hilo ni swali nzuri.
Unaona? Sasa kitu ambacho mimi namuona Shiro anajichanganya nacho, kwanza amesema nikikuangalia tu hivi mimi naona saa hii anasema mwanaume mwanamke Hebu tuelewaneni vizuri, manake
Hutoshi.
Tukimalizia.
hii mada si ya Kirinyaga peke yake, ni ya nchi nzima.
Kabisa.
Yeye mwenyewe hupewi mke mwema nyanya, unapewa material ndo ikaitengeneze iwe mke yule
Aha.
Hapo kweli, hapo umezungumza.
unayetaka mwenyewe. Na yule mume naye umkubali kama ile material ilivyo, ukaitengeneze ndo murudi muwe ndoa njema.
Haya nyanya, kauli mbiu.
Sasa mimi mbali na Wakirinyaga, mbali na wapi. Halafu Shiro pale alipofika bwana anahisia wanawake kama wa bure, hii mishipa magoti ingekuwa ifanyi kazi, kiuno kingekuwa kimebana. Na mimi simwombei aolewe mke wa pili, namuombea apate mumewe adhibiti ndoa yake yeye mwenyewe. Lakini usiseme mahaba, mahaba yako bwana, wacha kubana bana mapaja hapa na kukemea shetani mapajani ya wapi?
Naam.
Lofty.
Ndio hiyo.
Jamani, Frida, naomba nichukue kauli za mwisho za wageni wangu alafu tumalizie.
Hello, hello Frida. Haya.
James, nakupa sekunde 30 kumalizia kabisa.
Naam. Naam. Kwanza nakushukuru sana kwa hii nafasi. Nataka kuhakikishia Wakenya wanaotazama kwamba wanaume wapo.
Alafu mwelekezi wangu naomba umpigie simu Shiro hatumpate, alafu kidogo microphone yake inatuharibu masikio. Na muendelea.
Kidogo tu. Kwanza Lofty Matambo, asante sana kwa hii nafasi ya kwamba niweke kauli mbiu kwamba wanaume wapo, tena wanaume ambao wako tayari kuoa, lakini swali ni nani unayeoa? Hilo swali ndilo ambalo mwangazie hapa.
Aha.
We mwenyewe ukiwa mwanaume, chukulia mfano huu, umemchumbia.
Sasa anakuweka vizuri ujikaka, ndio maana nasema mkubali changamoto ambazo wakina Shiro anawapatia James.
Sikuweka,
Si kwamba eti hawapendi, anawapenda lakini changamoto.
si changamoto. Changamoto. Hayo si changamoto. Si changamoto.
Ni nini?
Ni kasumba ambayo na nilizungumzia tena, hawa wenyewe hawataki kuwa Waafrika, hawataki, si wazungu. Wako hapo katikati. Hawajielewi kabisa ni nini haswa wanacho.
Huyo ni kaka kutoka kaunti ya Kirinyaga anajitetea. Shiro, sekunde 30 wasemaje?
Naam.
Sorry.
Kwa sekunde 30 unamalizia vipi kauli yako ya mwisho?
Oh, niseme kana kwamba mumeona tunatetea boy child, boy child atetewi, boy child anaogopa tu bibi yake. Hakuna lakini hakuna shinda. Wakirinyaga tuko wanaume wengi na wako.
Ehe.
Hakuna mahali nimetaja eti wanaume hawapatikani, hawajibiki. Ni venye wajibiki na wasichana na wenye nao wanatafutwa, wanaangalia mfuko badala ya kuangalia mapenzi.
Ehe.
Lakini munjue itafika mahali mupate watoto na watoto watakula mapenzi.
Asante maana nimejikubali.
Lazima mukae chini musikizane, mutafute pia.
Mtafute pia.
Wewe utaenda kulima, mimi nichukue jembe nikachimbe. Hiyo lazima ikue tu hivyo.
Na ndio maana unasema wajikakamue.
Wanjikakamue.
Tumejikakamua sisi tumetafuta sana,
Haya, Frida.
Kitambo
tumetafuta. Ndio maana
Haya
tumalizie, niko na
unasikia
tumalize
grupu yangu ya
anasema
jamani.
boys.
tunawaweka mipango kando. Tumetafuta, lakini unakosa nani anachunga.
Kitambo nimalizie.
Naona tumalize Frida, manake mdahalo hapa Kirinyaga hautaisha.
Kitambo nimalizie, iko watu wangu wa Kirinyaga nataka kusalimia pale, tunajiita team Commissioner Alista Mashinani.
Haya jamani.
Na wasalimu sana kina Gitari.
Asante, naambiwa muda umeisha.
Naona mnanifanya niko ngwang.
Asante, malizeni jamani Frida kabla kuja kwetu.
Jamani leo Lofty, hebu pewa maji jamani, tumalize, tumalize, tumalize. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, tutakuwa tunaungana nao mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Weekend pamoja na Lofty akiwa kule katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa sasa jamani, pewa maji Lofty.
Frida. Naam, Frida. Kabla jamani, kabla kuondoka nataka tu nitaje kwamba tunawajia moja kwa moja kutoka Destination Resort. Wametufadhili hapa na tunafanya kipindi hiki, lakini hapa hapa usiondoke mtazamaji, tutakuletea habari za saa 1 na saa 3. Salia papo hapo. Asante kwa kutazama.